Kwa wale ambao hawanijui, mi naitwa William Ruto, mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Na mimi sihitaji ruhusa ya mtu kuja hapa. Tunaelewana? So mimi nitatembea hapa Ukambani kwa sababu ni Kenya na niko na shughuli na watu wa Ukambani. Ni yale rafiki yangu Mweke amesema. Kazi ya muhimu zaidi katika taifa letu la Kenya leo ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni karibu vijana milioni 4 wakiwemo vijana wa Ukambani wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. That is the single most critical assignment that any responsible administration must take up. Na mimi nataka niwaambie, that is what informs the bottom up economic plan. Tumesema siku nyingi, tumeongea katika siasa ni mipango ya vile viongozi watapata. Safari hii tunasema tutaipindua. Mpango ya mwaka ujao ni vile mwananchi atapata, na mwananchi apate kwanza, viongozi wangojee. Ni mnanielewa? Na ndio tunasema hivi, wale watu walituletea rege na BBI na hii drama yote hii, tuliwakataza, tuliwaambia Kenya si nchi ya rege, Kenya ni nchi ya Mungu, wacheni rege. Ama Ukambani nyinyi mmekubali ati hii ni nchi ya rege? Sisi tunaamini Mungu. Sasa tukawakataza hao watu ya kwamba kabla hamjatusumbua na kubadilisha katiba, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, ndio watoto wetu wapate kazi. Wale wenye biashara yao ni kidogo, tuwapatie pesa biashara yao ikuwe kubwa. Wale wakulima wanahangaika, hawana maji, hawana mbegu, hawana mbolea, soko yao ni mbaya, tu sort out kwanza mambo ya wakulima, alafu baadaye tunaweza tukipata nafasi kuongea mambo ya viongozi baadaye. Ama ni aje watu wa hapa Kihusiani? Tunaelewana? Na ndio unaona viongozi wengi wamekasirika na mimi kwa sababu nimekataza hawa mambo ya viongozi. Wanasema mimi naharibu starehe yao na mimi nachochea watu wadogo. Lakini tukisema tuanze na watoto hawana kazi ni kuchochea mtu? Si tuanze na watoto kwanza jameni, ambao hawana kazi na wako nyumba yote Kenya. Sasa tukienda kutengeneza kiti mbili tatu ya prime minister sijui na ngapi, watoto hawa milioni 4 watatoshea hiyo viti mbili? Hawa watu wawache mchezo kabisa. So askofu, utuombee. Na mimi nataka niwaambie Wakristo wa hapa Kihusiani, ukisikia tunasema bottom up, hatusemi bottom up kwa kubahatisha. Tunasema bottom up kwa sababu kiini yake iko ndani ya Biblia. Neno la Mungu linasema kwa Zaburi. Hii mko na Biblia? Hebu fungua Zaburi 113. Zaburi inasema, inaitwa nini kwa Kamba? Sabule. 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 110 na ngapi? Na tatu.